Naam, karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya msimu wa kwanza ni season 1 ya simulizi Bikira Bibi Harusi. Nikumbushe kidogo katika sehemu ya 9 tulipoishia ni pale ambapo SSP Kingarame alikuwa amepiga simu Songea akimjulisha kama Boso aende kwa bana mmoja anaitwa Amboli Shilinde ambaye aandae vijana wake 17 na waweze kuingia Njombe usiku ule ule, na kama ikifika kesho basi mambo yatakuwa yamekuwa magumu kwa sababu watashindwa kulimaliza swala lile. Je, alifanikiwa kuwafikisha majambazi 17 kutoka Songea waje kumaliza ile mchezo au ilikuwaje? Basi majibu nitakupa ndani ya sehemu ya 10 ambayo itakuwa ni mwisho wa season 1. Kumbuka mwisho wa season 1 ndio mwanzo wa season 2. Hasa kama unafuatilia simulizi ndani ya SMX app. Yani unavyomaliza season 1 basi season 2 tayari itakuwa ipo ndani ya application. Hivyo ni wewe tu kuendelea kuburudika kupitia SMX app. Lakini pia kupitia YouTube channel pia simulizi hii itakuwepo, lakini baadaye sana. Lakini ukitaka kuipata kwa haraka ni mapema sana kupitia SMX app. Siku zote itakuwa hivyo. Basi tunaendelea na sehemu hapa ya 10. Nikukumbushe tu kwamba Edgar Mbogo kwa nambari za simu 0717 924 403 unampata. Director Owen ni kutoka Simulizi Mix Entertainment hapa, na ni kwa namba 0677 062 012 unawasiliana nasi. Twende moja kwa moja katika sehemu ya 10 tulipokuwa tumeishia. Kiukweli SSP Manase Kingarame alichanganyikiwa sana ukizingatia kuwa mpaka sasa hivi hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Maana toka mwanzo alitegemea kwamba akishampata kijana mpiga picha Lucas na kuchukua tape ya video mambo yangekuwa yameisha. Lakini sasa mambo yalizidi kuwa makubwa, ikiwa ni pamoja na kusababisha vifo vya askari wa polisi wengi sana ambavyo yeye hakuvijali sana. Ila alichokifikiria ni kwamba makao makuu ya polisi wangeweza kuhitaji kufahamu zaidi, na jambo ambalo lingepelekea kufichuka kwa mpango wake wa wizi wa dhahabu na vitu vingine vya thamani kule NMC. Lazima huyo Kisona apatikane na washenzi wawili wauawe haraka sana, vinginevyo itakuwa ni hatari sana kwetu, alisema Kingarame huku akiwa pembeni ya Hokororo wakati wakiwa njiani wanaelekea polini. Vipi wa jamaa waliokuta hospitalini? Aliuliza Kisona mara tu baada ya kina baba Edgar kushuka kwenye gari. Afande, hatujawaona hao jamaa maana tulibadili uelekeo baada ya kufika barabarani. Tuliwapeleka Makambako Base Hospital, alisema Katembo huku anapiga saluti kwa Kanali Kisona ambaye alitikia kwa kupiga saluti pia. Da, sasa Katembo umeanza kunielewa. Ulipataje wazo hilo? Aliuliza Kisona kwa sauti ya mshangao iliyochanganyikana na furaha fulani hivi. Katembo akamtazama mzee Mbogo ambaye alikuwa anacheka chini chini. Ni huyu mzee hapa ndiye alileta hilo wazo, alisema Katembo akiwa bado anamtazama mzee Mbogo. Kisona naye akamtazama mzee huyo. Ni moja kati ya hasara kubwa sana iliyopata serikali kumstaafisha mtu kama wewe, alisema Kisona akiwa anamaanisha kweli kweli. Wakati huo huo wale askari polisi wanne wa Makambako waliokuwepo mahala pale wakiwasikiliza makamanda wa kijeshi, huku vichwani mwao wakitafakari maswali ya bwana Kisona na majibu yao ambayo ni kama yalikuwa yanafungua akili zao. Okay, kitu cha msingi tusichelewe, tuelekee kule tulikopanga kuanzia, alisema Kisona, na baada ya kuongea hayo yeye akawageukia wale polisi akiacha askari wake wanaingia kwenye gari. Sisi wakubwa, ngoja tukaendelea na majukumu yetu, alisema Kisona kwa maana ya kuaga, nao wakamtakia safari njema, nao wakaondoka zao, wakiwacha wale askari wanaanza kujadiliana juu ya maswali na majibu wakiongea na Kisona. Mdau wangu, najua utakosa raha sana kama sipokuletea maswali na majibu ya mahojiano kati ya bwana Kisona na askari hawa wa Makambako. Ilikuwa hivi, baada ya Kisona kuwashuhudia kina Kingarame wakiondoka kwa spidi na gari lao na kupotea zao, yeye akawageukia wale askari ambao walikuwa wamelegea kwa majonzi. Poleni sana makamanda wenzangu, alisema Kisona huku akitazama ile gari lililopigwa na bomu. Ndio hivyo afande, ujambazi atakuwa anatumia dawa za kishirikina, alijibu mmoja wao kwa sauti fulani vya majonzi yenye machungu makubwa sana, jibu ambalo lilimfanya Kisona aachie kicheko cha mwaka kilichoshangaza wale askari. Kwa nini unacheka? Unadhani haiwezekani? Aliuliza wale askari kwa sauti ya mshangao, huku wale wenzie wakiachia tabasamu hafifu lililofifishwa na majonzi. Sina uhakika kama inaweza kuwa kweli. Labda nikuulize, kwa nini unasema hivyo? Alisema Kisona huku akimalizia kucheka. Wewe fikiria afande. Yaani mtu huyu kila sema ambapo tukimfumania anatoroka. Na mbaya zaidi yeye ndo anayetumaliza. Hebu ona. Kuna bomu ya RPG, kuna matundu ya risasi. Unadhani na uwezo gani huyu mtu? Aliuliza yule askari kwa msitizo, na hapo Kisona akajifanya kutazama tena lile gari.
Ina maana mnamfahamu kwa jambazi yuko peke yake? Aliuliza Kisona wakati wa askari wake walikuwa wamezunguka eneo lile wakifanya ulinzi. Ndio, yuko mmoja na tena tumemuona kwa macho yetu. Yaani huwezi amini, ni mtoto mdogo sana yani, alisema askari mwingine. Na hapo Kisona alitulia kidogo kisha akamtazama yule muulizaji wa kwanza. Umetazama vizuri hapa na umegundua zimetumika silaha ngapi? Aliuliza Kisona. Hapo wale polisi wakatazama kwenye lile gari ni kama walikuwa wanatafuta jibu. Alafu polisi mmoja kati ya wale wanne, yani kati ya wale wawili ambao hawakuongea mwanzo, akajibu. Hapa kama sikosei zimetumika silaha mbili, MMG na RPG. Hapo mdau, kuna kitu inabidi ugundue ni kwamba jibu la huyo askari lilipatikana kwa msaada wa mazungumzo ya mwanzo kabisa ya Kisona na Kingarame. Umekosea. Zimetumika silaha aina tatu, aliongea Kisona huku anatembea hatua kama tatu hivi pembeni kidogo, akainama na kuokota ganda la karatasi. Hii ni risasi ya SMG, ndio iliyotumika kuwaua vijana watatu ukiondoa wale majeruhi. Ina maana wauaji walisogea mpaka hapa na kuwashambulia. Hapo wale askari wakatazamana kwa mshangao, maana ni kweli waliyaona maganda mengine ya risasi. Labda nyie hamjui idadi ya askari walienda mjini asubuhi? Aliuliza Kisona. Hapo wale askari wakaonekana kama wamekumbuka jambo fulani. Ni kweli, ni kweli jamani. Afande Mapombeka aliondoka na watu watatu, aliongea mmoja wao huku wote wakimtazama Kisona kwa mshangao. Si tumekuta majeruhi wanne na marehemu watatu, alisema Kisona. Hao wengine walichaguliwa kwa kazi maalumu na waliondoka na afande Kibabu, alisema mmoja kati ya askari hao, huku wote wakionekana kushangaa kidogo. Na hapo Kisona hakuwapa nafasi ya kupumua, akawauliza tena, huyo jambazi alikuwa na MMG au RPG? Swali hili lilijibiwa haraka sana. Askari wote walitikisa vichwa vyao kushoto na kulia, wakikataa kuwa jambazi huyo hakuwa na silaha hizo alizozitaja bwana Kisona. Sasa MMG amezitoa wapi? Aliuliza Kisona, na hapo askari hao wakatazamana, kisha wawili wakaongea kwa pamoja, yaani sauti zikagongana. Sijui, mmoja wao akaongezea, labda amezipola kutoka kwetu, maana hata SMG alionayo pia aliipola kwetu. Jibu hili lilikuwa kama kitu kwa Kisona. Kwa hiyo amepola MMG na RPG mbele ya askari polisi 7 na kisha akawashambulia? Aliuliza Kisona. Hakukuwa na jibu. Kisona alipoona askari wale hawana majibu akauliza swali jingine. Hivi huyo jambazi mnamsaka kwa sababu gani? Au alishawahi kufanya matukio gani? Hapo wale askari wakatazamana tena, kisha askari wa kwanza akasema, wanasema alikuwa shikana jambazi mmoja hivi aliyeuawa juzi usiku. Wa pili akaongezea, pia kuna demu mmoja hivi amemteka. Hapo akadakia yule wa kwanza, lakini yule demu haionyeshi kwamba ametekwa, yani mpaka demu mwenyewe anatukimbia. Kisona alicheka kidogo. Kwa hiyo unataka kusema kuwa hamjui lolote juu ya hii operation? Aliuliza Kisona huku akiwatazama mmoja baada ya mwingine, akawaona wanatazamana ni kama waliulizana mwenye jibu ni nani. Okay, nadhani majibu mtayapata kwa wale mtakaobahatika, maana hamjajua nani atabaki salama mpaka mwisho wa hili jambo. Lilikuwa ni kama fumbo fulani hivi kutoka kwa Kisona. Mdau, hayo ni baadhi ya maswali na majibu kutoka kwa Kisona, maswali ambayo askari hao walianza kuyajadili ili kupata ufumbuzi wake. Ila inaonekana kuna mchezo mchafu tunacheza na hao jamaa kutokea Songea hapa, alisema mmoja wa askari wale. Inawezekana, mbona jinsi wanavyotupeleka peleka, alidakia mwingine huku watatu akiongezea. Hebu ona, walisema mtafuta yule jambazi waliyemuua. Sasa huyu dogo ametokea wapi? Kiukweli askari hawa ni kama walikuwa wamepata jibu fulani hivi. Jamani, nikipata nafasi ya kuongea na OCD au OCSS, alisema mmoja wao, na wenzake wakaunga mkono. Edgar na Mona Lisa walitembea taratibu sana wakipita kwenye nyasi ndefu na vichaka vya miba, wakishuka kwenye bonde moja la mto mdogo ili wavuke upande wa pili ambao walihisi kuwa barabara itakuwepo, maana ndio upande ambako walisikia sauti ya gari. Edgar bwana, umenipitisha njia gani sasa? Alisema Mona Lisa kwa sauti ya kudeka huku akiwa ameng'ang'ania mkono wa Edgar aliyekuwa anaongoza njia. Edgar hakuwa na jibu, akabaki kimya huku anaongoza kuchagua sehemu za kupita. Kila walipozidi kutembea kulisogelea bonde ndivyo nyasi ilivyozidi kuwa ndefu na kufikia vifuani, huku vichaka vya miba vikipungua. Edi, unakumbuka siku ile tulivoloa mvua ulinibeba? Aliuliza Mona Lisa. Lilikuwa ni kama swali la mtego. Kipindi kile ulikuwa mdogo, alijibu Edgar. Lione kwanza, kwani ukiwa mkubwa ubebwi? Aliuliza Mona Lisa, lakini sasa kwa sauti ya kuchukia kidogo. Wewe uliona wapi mama kama unabebwa? Aliuliza Edgar huku safari ikiendelea. Kwani unaona kwenye magazeti picha za bwana harusi akibeba bibi harusi wao? Kwa swali hili la Mona Lisa lilimfanya Edgar asimame kabisa na kumtazama Mona Lisa huku akiachia tabasamu laini lililomfanya Mona Lisa ashangae.
Ah, kumbe hapa tunafunga ndoa eh. Basi pana mgongoni kwa mmeo, alisema Edgar huku akiweka vizuri SMG yake na kuinama kidogo, lakini badala yake alishtukia kofi la mgongoni. Tabia mbaya hiyo, alisema Mona Lisa na kumfanya Edgar acheke kidogo. Safari ikaendelea. Kwani nilisema mimi? Sio mwenyewe ndio umesema, alisema Edgar huku akiendelea kutembea, na sasa walikuwa wamebakiza mita kama 20 tu kuvuka bonde lile ambalo lilikuwa na nyasi fupi fupi na ardhi yenye unyevunyevu. Hapa afadhali, maana alikuwa anaogopa kule kwenye nyasi ndefu na lile jokolo liua, alisema Mona Lisa huku anauachia mkono wa Edgar. Lakini Edgar kabla hajajibu swali, ghafla akaonekana kugeuka nyuma, yani walikotoka. Mona Lisa naye aligeuka na kutazama nyuma, wote wawili wakaona nyasi zikitikisika umbali wa mita kama 100 kutoka walipokuwepo, huku mtikisiko huo mpana ulikuwa unaelekea kuja waliko wao. Hapo hawakuulizana tena. Edgar aliushika mkono wa Mona Lisa na kuanza kukimbia kuelekea kwenye bonde ambalo mfano wake ni lile wanalolima mpunga, na wakati huo huo wakaziona zile nyasi zikizidi kutikisika kwa nguvu, ikionyesha kuwa kuna watu walikuwa wanaongeza spidi, na wao wakaongeza spidi na kuingia kwenye yale majaruba ya mpunga yenye nyasi fupi fupi na kujiona wakiingia kwenye maji yenye tope, huku wakizidi kuzama kila walipopiga hatua, wakazania ya kuwa watavuka. Lakini bahati haikuwa upande wao, maana yale majaruba yalikuwa yana asili ya madimbu ya maji yaliyoota nyasi juu yake. Ile hatua ya kwanza mpaka ya tano, wakibakiza hatua mbili tu, wakajikuta maji na tope vikawa vimefika usawa wa kiuno, wakinasa kwenye matope hayo na kushindwa kuendelea na safari. Miguu yote ikanasa. Edgar akauachia mkono wa Mona Lisa ambaye alijua kuwa Edgar anamwacha ili na yeye ajipapatue kivyake. Edgar, usiniache, alipiga kelele Mona Lisa huku anajaribu kuidaka nguo ya Edgar ambayo iliteleza kutokana na tope, na Edgar hakuonekana kumjali. Zaidi alionekana kujikaza, kujitahidi kujitoa kwenye tope mpaka akaweza. Edi, usiniache peke yangu, wataniua, alisema Mona Lisa kwa sauti ya kukata tamaa, ambaye bado walikuwa kwenye tope. Akamtazama Edgar aliyekuwa nje ya tope, akamwona anageuka na kumtazama yeye, yani Mona Lisa ambaye alikuwa amemwonyeshia sura ya kukata tamaa. Lakini alipotazama kule kwenye nyasi, tayari polisi walishasogea karibu kabisa na wakibakiza mita kama 10 tu kutokea pale walipokuwepo. Hata nyasi zilianza kusikika zikipiga kelele. Mona Lisa akajua kuwa Edgar lazima amkimbie. Lakini Mona Lisa akamwona Edgar akilala chini na bunduki yake akiishika kama afanyavyo wanajeshi wakiwa kwenye uwanja wa shabaha. Akaweka sawa SMG yake ambayo muda wote ilikuwa ina risasi kwenye chemba, kisha akaielekeza kule kwenye kichaka usawa na Mona Lisa alipokuwa amelala kwenye bonde la tope. Bonyea chini, alipiga kelele Edgar na Mona Lisa bila kujiuliza hata mara moja, akabonyea chini haraka sana, akijikalisha kwenye tope ambalo liligusa kwenye kifua chake, na hapo kilichofuatwa ni pa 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 pa. Hapo Mona Lisa alisikia mfululizo wa milipuko ya risasi ikielekea kule walikotokea, huku akiona bomba la bunduki alilokuwa amelishika Edgar likitetemeka, huku inatoa moshi na miali ya moto. Kule kichakani sasa vilisikika vilio vya ajabu vya watu wazima, huku nyasi zikitikisika kurudi nyuma. Ilikuwa ni sekunde kama 30 hivi pakawa kimya, huku vilio vya maumivu vikisikia kule kichakani. Edgar akainuka haraka na kwenda kumchomoa Mona Lisa pale kwenye matope, kisha yeye akavuka lile bonde, safari akiwa makini zaidi kuchagua sehemu za kupita. Akarudi kule alikotokea akimwacha Mona Lisa upande wa pili akijificha kwenye kichaka. Edgar aliingia kwenye kile kichaka huku silaha yake aina SMG akiwa ameielekeza mbele, huku ameibana kwenye bega lake la kulia. Macho yapo kwenye kilengeo. Ndani ya kichaka aliwaona askari kama wanne hivi wakiwa wameshapoteza maisha, huku watatu wakiwa wanatapatapa kukata roho kwa kugumia maumivu. Akaanza kuwakagua wale askari wengine waliokufa, huku akichukua mikebe ya risasi iliyojaa risasi na vitu vingine alivyoona vitamsaidia mbele ya safari kama vile kiberiti, kamba na vinginevyo. Kisha akamsogelea mmoja ambaye alikuwa na afadhali kidogo. Sitokuua, ila kamwambie mkubwa wenu mkiendelea kunifuata mjue vifo vyenu viko mikononi mwenu. Baada ya hapo akachukua mkebe wake wa risasi na ile ya wengine, kisha akaondoka zake na kuvuka upande wa pili. Umewaua? Aliuliza Mona Lisa baada ya kutoka kichakani. Unadhani ni sifa kuua wenzio? Alijibu Edgar huku akimshika mkono Mona Lisa na kuanza kuongoza kuelekea kule walikokuwa wanaelekea, yani njiani ambako walibakiza mita chache sana.
Range Rover 110 ilisimama kwenye kijiji kimoja kidogo nje kidogo ya mji wa Makambako, kilomita 10 kutoka Utwango. Kanali Kisona na wenzake wakiwa ndani ya gari, akafungua ramani yake na kuitazama, kisha akatoa kompas yani dira akaiweka juu ya ramani, huku wenzake wakimtazama kila alichokuwa anakifanya mkubwa wao. Kuna hii njia kusini mashariki mwa kijiji hiki. Kwa hiyo Mzee Mbogo, tafuta njia ya kufika hapa, tukaangalie njia, alisema Kamanda Kisona na wote waliopo kwenye ile ramani ili waonyesha njia ya kuingia porini. Mzee Mbogo alikanyaga clutch na kuingiza gia namba 1, gari likaanza kutembea taratibu kupita kwenye vinjia vya kijiji kile, huku Kisona akiwa ameshikilia ile dira yani kampasi kutoka chini mpaka walipofika nyumba ya mwisho kabisa ya kijiji kile. Okay, simama hapo, alisema Kisona, na Mzee Mbogo ambaye aliona wanachelewa kuwapata wakina Edgar akasimamisha gari na Kisona akatazama moja ya nyumba zilizopo karibu yao. Akaiona moja kuna watoto wanacheza nje ya nyumba ile, na wakati huo wakasitisha michezo yao na kulisogea gari lile la jeshi la ulinzi. Katembo, nipe boksi mbili za biskuti, alisema Kisona, na Koplo Katembo akampatia zile biskuti ambazo kipindi hicho walikuwa wanazita biskuti mbao. Kisha Kisona akawatazama wale watoto ambao umri wao ulikuwa ni kati ya miaka 2 mpaka 9, huku anatabasamu. Hamjambo watoto, alisalimia Kisona kwa sauti ya mwalimu wa chekechea. Hapo ikawa ni kwa pamoja. Hatujambo, shikamo. Ila hiyo shikamo ilikuwa kila mmoja alitaka kusikika ikiitikiwa ya kwake, maana ilikuwa shikamo, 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 ambayo ilimaliza dakika 2 nzima, huku Kisona akijitahidi kuitikia kila shikamo. Haya watoto wazuri, mnaijua hii? Aliuliza Kisona huku akionyesha biskuti moja. Tunaijua, waliitikia karibu wote kwa pamoja. Wakati huo kuna mama mmoja mtu mzima alikuwa anasogelea pale walipo. Kisona alianza kuwagawa biskuti wale watoto, na yule mama alipowafikia akasalimia. Shikamoni. Hakika wa kuitikia ile salamu alikuwa ni Mzee Mbogo peke yake. Maraba za hapa nyumbani, alisema Mzee Mbogo ambaye watu wote ndani ya gari walikuwa wanamtazama. Salama baba, kulikoni leo? Naona mapolisi na wanajeshi, kwani kuna vita? Aliuliza yule mama kwa rafudhi ya Kibena. Hakuna vita dada, tupo kwenye mazoezi tu, alijibu baba Edgar huku wote wakicheka kidogo. Sawa baba, maana asubuhi kuna polisi wengi walikuja kwa njia hiyo hiyo na wakarudia huko huko, alisema yule mama, na wakina baba Edgar na wale askari wengine wakatazama huko, kasolo Kisona ambaye alimtazama yule mama. Okay, na sisi tunaelekea huko huko, ila sijui gari inaweza kupita, aliuliza Kisona, na hapo yule mama ni kama alitiwa ndimu au chachandu. Kama mnavyoiona hivyo, labda baada ya kuvuka bonde, alijibu yule mama. Katembo, namba bifu 2, alisema Kisona, na Katembo akamkabidhi Kisona kopo 2 za nyama ya kopo, yani bifu kwa wasioifahamu ni nyama ya kusindikwa. Kisona akamkabidhi yule mama ambaye alishukuru sana, japo mwanzo hakujua ni kitu gani, lakini baada ya kuelekezwa kwa kupitia picha ya kichwa cha ng'ombe iliyopo kwenye lile kopo akaelewa, na wao wakaanza safari taratibu wakifuata ile njia hafifu walionyeshwa na yule mama, na ndio waliona kwenye ramani. Mzee Mbogo aliendesha gari taratibu na kwa akili nyingi sana, maana njia hii ilikuwa sio rasmi kwa kupitisha gari. Safari yao ilikuwa mamita kama 500 mbele baada ya njia hiyo kuzidi kuwa hafifu sana, ikiambatana na mashimo ya maana. Tutavunja springi au kutoboa matairi kabisa, alisema Mzee Mbogo baada ya kusimamisha gari. Haina shida, alisema Kisona, kisha akishuka kwenye gari na kisha akamtazama Katembo. Chagua askari wawili wa kubaki hapa, sisi tusonge mbele, alisema Kisona, na ikawa hivyo. Waliwacha askari wawili na wao wakasonga mbele pamoja na Mzee Mbogo huku akiwa na silaha zao mikononi. Kasolo Mzee Mbogo peke yake hakuwa na silaha yoyote. Walitembea taratibu kwa wakitazama mazingira kwa umakini sana, kufuatilia nyayo za viatu vya jeshi. Sasa walikuwa wanashuka kuelekea kwenye bonde fulani hivi. Kama unakumbuka mdau, ndo lile bonde ambalo akina Edgar walichepuka ile mida ya asubuhi, na ndiko walikoelekea akina PC Mike na Kasim pamoja na askari wao, na ndipo waliposikia milipuko ya risasi. Nao wakasimama wakisikia ile milipuko imetokea wapi. Nadhani kuna mashambulizi yanaendelea huko, alisema Koplo Katembo, huku wote wakitazama upande ambako milipuko ya risasi ilikuwa inatokea. Okay, tusogee mbele tufuate nyayo zao, alisema Kisona, nao wakaanza kutembea kusonga mbele wakifuatilia nyayo za viatu vya polisi.
Kibabu ambaye alikuwa ameachana na SSP Manase Kingarame muda mrefu uliopita, akiwa na askari wake walikuwa wamesimamisha gari kilomita kama 7 hivi kutoka pale waliposababisha maafa ya askari wenzao. Na hapo ndipo aliposikia SMG ikikohoa mita kama 400 kutoka walipo, akajua kuna tukio maeneo ya karibu na barabara, tena ni mita 400 kutoka pale walipo, umbali ambao SMG ina uwezo wa kuua bila kikwazo chochote. Shukeni kwenye gari haraka, tuende tukamnase huyu mshenzi, alisema Sergeant Idi Kababu, maana alijua wazi kuwa ule mlio wa bunduki ulikuwa ni silaha moja, na hivyo ni kwamba mpigaji ni Edgar ambaye wanamtafuta, sababu kama wangekuwa ni polisi lazima zingesikika bunduki nyingi. Na wale askari wakashuka haraka wakiwa tayari kwa mapambano. Hebu chukueni silaha za maana, alisema Kibabu huku anasisitizia wale askari wabebe MMG na RPG. Labda mfano wake ni kwamba MMG ni ile yenye mnyororo wa risasi na RPG ni kama ile Lambo yenye bomu kwa mbele, inakuwa kama mwanzi. Kama vile wezi walichangamka fasta na kugawana zile RPG 2 na MMG 2, huku watatu wakiwa na SMG. Kibabu na dereva wake wakabaki kwenye gari wakiwatazama askari wenzao wakianza kutembea kusonga mbele. Hakikisheni mnaipata tape, alisisitiza Kibabu ambaye sio siri alishaingia uoga juu ya kijana Edgar, alihisi kuwa kijana huyu anatumia ushirikina katika mapambano. PC Mike na PC Kasimu wakiwa na askari wao mmoja walikimbia mbio nyingi sana wakirudi walikotoka, mpaka wanakumbuka kuwa wamewacha wenzao walikuwa wamesimama tayari pale sehemu walipoingilia. Pale kwenye njia panda ya kwenda kule kwa wawindaji haramu walikowaua, huku Mike na yule askari wakiwa wametupa SMG zao wakiona kuwa zilikuwa zinawapa uzito kwenye kukimbia. Jamani, wenzetu wapo wapi? Aliuliza PC Kasimu, na hapo Mike na yule askari wakatazama walikotoka, labda wangeweza kuwaona wenzao ambao ni wanne kati yao walishapoteza maisha. Au wamepigwa risasi? Aliuliza yule askari mwenzao. Inabidi turudi tukawatazame, alisema Kasimu, na hapo Mike akamtazama Kasimu kwa mshangao. Nani arudi kule? Inabidi tuwapate wenzetu ndo turudi, alisema Mike akionyesha kuwa hakuwa tayari kwenda kule alikotoka. Kwa hiyo tuache wenzetu bila kujua wana hali gani? Aliuliza yule askari mdogo. Wakati wanaendelea kubishana, wakashtuka wakigeuka na kutazama mbele yao baada ya kusikia nyao za michakato ya nyasi ikiashiria kuwa kuna watu wanakuja pale walipokuwepo. Ni kweli waliona makamanda watano wa jeshi la ulinzi wakiwa karibu yao kabisa, nao wakashangaa, maana sio kuwaona tu, pia hawakutegemea kuwaona watu hawa, maana toka asubuhi hawakujua uwepo wa Kisona ndani ya uwanja wa mapambano. Vipi makamanda, kuna tatizo? Aliuliza Kisona baada ya kuona wale askari polisi watatu, yani Mike, Kasimu na yule PC mdogo, wakiwa wamedua wakiwashangaa bila kuongea lolote, huku wawili kati yao wakiwa hawana silaha mikononi mwao. Tumeshambuliwa na jambazi, alisema Kasimu pasipo kusalimia salamu yoyote, iwe ya kijeshi au ya kiraia, huku Mike akimtazama Kisona kwa umakini kabisa, maana alishamkumbuka kuwa juzi alikutana naye wapi. Jambazi au majambazi? Maana wenzenu kule inasemekana kwamba wameshambuliwa na majambazi, aliuliza Kisona swali la mtego huku anageuza macho kumtazama Mike. Ni jambazi, tena bwana mdogo kabisa, labda kama kuna jambazi mwingine. Huyu huku ndiye aliyemteka yule binti, aliongea kwa pupa Kasimu, wakati huo macho ya Kisona na Mike yaliishia kukutana. Oh, kamanda, naona tumekutana tena na sisi bado tunamtafuta huyo jambazi wa pili. Mnaonaje tukimtafuta pamoja? Alisema Kisona akimtazama Mike, ni kama alishajua jibu la Mike litakuwaje. Afande, sina mamlaka ya kuungana na wewe. Naona nyie endelee na operation yenu, alisema Mike ambaye toka amemwona Kisona alionekana kuingiwa na wasiwasi mwingi sana. Okay, lakini huoni kama ni hatari kumuinda paka anayejitetea? Aliuliza Kisona huku anatabasamu, swali ambalo lilimshtua sana Mike. Aliona kama mchezo wao umefahamika, pia ulimwacha mdomo wazi Kasimu na wenzie ambao hawakujua maana yule msemo. Kisona alipoona hakuna jibu lolote akawatazama wenzake. Jamani, hizi ni operation mbili tofauti. Hebu tuendelee na safari yetu, alisema Kisona, kisha wakaanza kutembea kufuata chochoro waliokuwa wamejia wakina Mike, yani walielekea kule alikoshambuliwa wakina Kasimu, huku wakina Mike wakiwasindikiza kwa macho. Lakini kwa nini tusiwafuate jamaa tukaone wenzetu na kuokota bunduki zetu? Aliuliza yule askari mdogo, lakini Mike akamwonyesha ishara ya kuziba mdomo na kuendelea kuwatazama wakina Kisona mpaka walipofika mbali wa mita kama 100 hivi. Tatizo nyinyi hamwajui wa jamaa, alisema Mike huku bado anatazama upande ule walikoelekea wakina Kisona.
Wakina Kasimu wakatega sikio kusikiliza wanachotaka kuelezwa na Mike, maana walishaonekana kufahamiana na wale askari wa jeshi la ulinzi. Mike akawatazama wenzake. Huyu jamaa ni rafiki mkubwa sana jambazi tuliyemuua jana, aliongea tena Mike akipima akili za wenzake, akiona watapokea neno lake, akawaona wakishtuka vibaya sana. Kumbe unajua mimi nimeshangaa sana kuona wanajeshi huku, alisema Kasimu, na hapo Mike akachomekea neno. Sasa tuwatafute wenzetu ili tueleze kuwa kwamba kuna hawa jamaa. Wakati wanaongea hayo, mara kwa mbali wakasikia kishindo kikubwa cha kitu kama bomu kikisikika kule walikotokea. Wakatazama kwa mshangao kisha wakatabasamu. Tayari mshenzi kapatikana, alisema Mike, maana walizingatia kuwa Edgar hakuwa na bomu wala kombora la aina yoyote, hivyo ni wenzao ndio watakuwa wamemtandika. Mlipuko huo uliwafikia hata wakina Kisona ambao walihisi kuwa Edgar na Mona Lisa watakuwa katika wakati mgumu, hivyo lazima wawahi kuwasaidia. Hakika ungemwona Mzee Mbogo ungejua ni kijana anayejiunga na jeshi leo hii, maana aliungana na wakina Kisona kukimbia mbio za nguvu huku wakiluka vichaka na kufuata ule mlipuko ulikotokea. Hakika uchungu wa mwana. Simalize, uchungu wa mwana. Kama ulishawahi kuzaa utajua. Tunaendelea upande huu. Sergeant Idi Kababu akiwa umbali wa mita kama 300 hivi kutoka walipo askari wake, akiendelea kuwatazama jinsi walivyokuwa wanasonga mbele kwa tahadhari kubwa, huku silaha zao ambazo huwa zinatumika kama silaha za msaada katika vita zikiwa mikononi mwao. Huyu mshenzi lazima apatikane, na akichomoza tu hachomoki. Cha msingi lazima nipate video tape, aliwaza Kibabu huku akiendelea kuwatazama askari wake ambao aliwaona wakiendelea kutembea kwa tahadhari sana. Mara ghafla mbele ya askari wake mita kama 100 hivi akawaona watu wawili ambao hakuwatambua mara moja kutokana na kubadilika kwa rangi za nguo zao. Kabla hajagundua kuwa walikuwa ni tope, hapo akaona askari wake wakianza kujiweka sawa ili kuwashambulia wale watu ambao aliwatambua kuwa ni wale vijana wawili wa kike na wa kiume wanaowatafuta. Kibabu aliona wale vijana wakisimama ghafla na kuwashangaa askari wake ambao walikuwa wanafanya maandalizi ya kuwashambulia vijana hawa wakitumia sekunde kadhaa. Unajua nini mdau? Hapa kwa askari mwepesi wa kutumia silaha hizi lazima angetumia hata sekunde 5 kuweka chini ile MMG na kuikoki kwa ajili ya kushambulia. Na pia kupakia bomu la RPG mara nyingi hufanywa na watu wawili. Kama ungefanya mwenyewe, mpigaji angetumia muda mrefu zaidi. Lilikuwa ni kosa kubwa sana, maana vijana hawa hawakumjua vizuri Edgar ambaye hakuwapa muda wa kumaliza kujiandaa. Akaonekana akimsukuma yule msichana aliyekuwa naye ambaye alirudi kwenye kichaka cha pembeni ya barabara, huku kijana huyu akiinua SMG yake na kuiweka vizuri usawa mabega lake, akiibana vizuri na kutazama vilengeo. Pigeni nyoa pumbavu! Kibabu alipiga kelele ambazo hazikuwa za amri ila za hofu kuu, maana alijua kitakachofuata, na ukichukulia askari yao hawakuwahi kuingia kwenye mtego bwana mdogo huyo. Lakini kelele hizo hazikusaidia kitu, maana ilisikika pa pa pa. Ni milipuko mitatu tu ya risasi hizi za SMG ikifuatiwa na kishindo kikubwa sana cha mlipuko, yani boom, huku akilala chini kuepuka vipande vya bomu ambavyo hata hivyo visingeweza kumfikia kule alipokuwepo. Hapo Kababu akashuhudia mlipuko mkubwa sana ukitokea katikati ya askari wake. Hakika baada ya hapo hakuona kitu zaidi ya moshi mzito ambao ulitumia kama dakika 2 hivi kupungua, na yeye akitazama vizuri hakika hakuona mtu yoyote aliyesimama wala Edgar hakuonekana tena kule mbele. Kibabu akiwa anahisi kuchanganyikiwa akiomba iwe ndoto, alijiinua kutoka pale chini huku yeye na dereva wake wakikodoa macho kutazama kule mbele ambako mwanzo walikuwepo askari wenzao ambao sasa hawakuonekana. Zaidi waliweza kuona kuna vitu vimelala ni kama zile bunduki na RPG. Kulionekana vitu vingine vikiendelea kufuka moshi. Wakaingia kwenye gari haraka na kuelekea kule kwenye mlipuko. Hakika walichokishuhudia kilimfanya Sergeant Kibabu ashikwe na bumbuazi, maana waliona vipande vya askari wenzao 6 vikiwa vimetapaka hovyo hovyo, wakiwemo wakina Chazi ambao masaa kadhaa yaliyopita waliwashambulia wakina Mapombeka. Simama haraka, simama, alisema Kibabu huku anafungua mlango wa gari kabla gari lenyewe halijasimama sawasawa, akifuatiwa na dereva wa gari hilo, yani polisi mwenzie ambaye ni kama alishikwa na kiwewe. Wakasaidiana kuokota silaha ambazo zilikuwa zinaonekana kama vyuma chakavu, huku wakipishana na vipande vya miili vya binadamu wenzao, ikiwa ni vipande vya miguu vilivyobakia kwenye viatu vyao.
Walipomaliza kuweka silaha zao wakaingia kwenye gari na kuondoka zao kuelekea upande wa barabara kuu ya rami, huku macho yao yakivuja machozi ya uchungu. Unajua ule mlipuko utokeje mdau? Najua bado najiuliza. Basi usiwe na wasiwasi, bado tupo katika sehemu ya 10, nitaendelea kusimulia. Ila nikujuze tu kitu kimoja, kama wewe bado hujadownload SMX app unakosa uondo sana, kwa sababu mambo haya mazuri, simulizi hizi nzuri zinapatikana kule kwa wingi sana. Na kama unasikiliza kupitia SMX app, saluti sana, kwa sababu najua hapo unasikiliza sehemu hii ya 10 ya season 1, basi umelipia kusikiliza. Basi heshima yako mdau wetu wa nguvu, na sisi tunaendelea kuletea burudani kila siku ndani ya SMX app. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tuendelee kujuza kilichoendelea kupitia sehemu hii hapa ya 10 ya Bikira ya Bibi Harusi. Bado Edgar anaendelea kupambania Bikira ya Bibi Harusi. Je, itakuwaje mpaka wanapona katika msala huu? Tuendelee na sehemu hii hapa ya 10. Sasa sikia, ilikuwa hivi. Kumbe basi Edgar na Mona Lisa wakiwa wanajisikia baridi kali katika miili yao kutokana na matope waliotapakaa, hawakuwa na wasiwasi juu ya usalama wao kwa sababu barabara ilikuwa kimya sana. Hivyo walijitokeza barabarani na kutazama kushoto na kulia, huku wakijua kuwa adui zao wamewacha walikotokea. Lakini haikuwa hivyo, maana ile wanatazama upande wa kushoto, Edgar na rafiki yake wa zamani walipowaona wale polisi 7 wakisaidiana kuandaa silaha zinazotakiwa kuwashambulia, hakika haikuhitaji mkalimani au mlusi aliyezitengeneza ili kuzitambua kwamba ni silaha kubwa sana za hatari. Hapo Edgar akajua akizubaa wamekwisha. Hapo haraka sana akamsukuma Mona Lisa aliyekuwa pembeni yake, naye Mona Lisa aliangukia kichakani, yani pembeni ya barabara, na kuangukia kwenye msingi, yani mtalo uliokuwa pembezoni mwa barabara hiyo. Kisha yeye Edgar akainua SMG yake ambayo muda wote anahakikisha kwamba risasi ipo kwenye chemba kama umeme, akaiweka vyema kwenye bega lake la kulia na kuweka macho yake kwenye vilengeo akivigonganisha na kombora la RPG ambalo sasa lilikuwa linachomeka kwenye muhanzi wake, yani silaha ya RPG. Mtanisamee kwa hili, maana bila kufanya hivi maisha yangu yapo hatarini, alisema Edgar kimoyomoyo, huku akibana pumzi yake bado macho na vilengo vyake kwenye RPG iliyokuwa imeshikwa na polisi mmoja aliyekuwa anaiweka begani, huku mwenzake akianza kukoki MMG zao tayari kuwanyofua roho zao. Bila kufumba macho wala kupepesa, Edgar akabinya kidole kwenye trigger na kuachia risasi 3 mfululizo zikilenga bomba la RPG, na ndipo risasi moja ilipogonga bomba la RPG kwenye kichwa na kuziumbua detonator zilizochoma baruti na kulipua lile kombola ambalo hutumika vitani kufanya uharibifu wa vifaru, APC, madaraja, vikundi vya watu na majengo makubwa na magari ya kawaida. Ikiaminika kuwa mlipuko wake husababisha moto mkali sana wa gesi wenye uwezo wa kuunguza chuma chenye milimita 8. Ni mlipuko uliowasha hata mabomu ya akiba na lile jingine lilokuwa linawekwa kwenye RPG nyingine na kusababisha mlipuko mkubwa sana kiasi cha kutetemesha ardhi. Kiasi cha kutetemesha ardhi. Na bila kusubiri matokeo, Edgar akaingia kichakani na kumzoa Mona Lisa aliyekuwa bado amelala chini huku ameziba masikio, nadhani ni baada ya kusikia mlipuko. Hapo Mona Lisa hakuulizwa wanakoelekea, wakaanza kukimbia kuelekea polini zaidi. Waliona gari la polisi likielekea pale kwenye mlipuko, nao hawakujali, wakazidi kukimbia wakiamini kuwa waliopo kwenye gari hawawezi kuwaona, sababu wao walikuwa kichakani zaidi, na sasa walikuwa wanakimbia kuelekea upande wa mashariki, upande ambao barabara ilikuwa inaelekea, lakini wao hawakujua wanakoelekea ni wapi. Sasa hawakusikia tena baridi mwilini mwao. Wakati huo upande wa hotelini Mama Mona Lisa alishatulia baada ya kulia kwa muda mrefu, akibembelezwa na mume wake na akina Erasto na mke wake, huku dereva wao akiwa pembeni wakianza kunywa pombe. Safari hii walimshauri Mama Mona Lisa naye anywe pombe. Tena bahati nzuri afande amefikia hapa hapa, atueleza alipofikia kumtafuta, alisema Mama Erasto huku wakiendelea kunywa pombe. Hivi jamani, Erasto yupo wapi? Aliuliza Baba Mona Lisa huku akigeuza macho kuwatazama wenzake wote waliokuwa wakitazama huku na huku. Asikae peke yake, atazidi kuwa mnyonge maana atakuwa na mawazo mengi sana juu ya mwenzake, alisisitiza Mama Mona Lisa, na wote wakaunga mkono wakipanga kumfuata chumbani. Mwacheni apumzike, labda amechoka na safari, alisema Baba Erasto, yani mzee Misago ambaye alihisi jambo, maana muda mfupi uliopita wakati wanamnyamazisha Mama Mona Lisa, Baba Erasto alimwona mwanae akiwa anapeana ishara na dada mmoja hivi ambaye ni kama mzee Misago alimuona asubuhi akiwaletea chai vyumbani. Na sekunde chache baadaye Erasto alichomoka na mpaka sasa hajarudi. Ni kweli Erasto alipoinuka kutoka kwenye kiti chake akaongoza moja kwa moja chumbani kwake.
Chumba nambari 16 jirani kabisa na chumba nambari 14 cha dereva na nambari 17. Akaingia ndani na kupunguza baadhi ya nguo mwilini mwake kama vile jacket, suruali na kuvaa boxer na t-shirt. Kabla hajapanda kitandani akasikia mlango unagongwa na hapo mapigo ya moyo yakamlipuka kwa uchu. Karibu, akaitikia Elasto na mlango ukafunguliwa, akaingia yule mwanadada ambaye kimtazamo ni mtu mzima fulani hivi, japo alikuwa hana masiara kwenye kupeana dudu. Nilijua utaendelea nilivyokukonyeza, alisema yule mdada mwenye mwili mkubwa kifuani na makalioni, huku anageuka kufunga mlango akimpa nafasi Elasto ya kutazama msambwanda wake. Nisikuelewe tena wakati nilikuwa nakusubiri kwa hamu kubwa, alisema Elasto huku akimsogelea yule mdada aliyekuwa bado anafunga mlango kwa funguo na kumkumbatia kwa nyuma, akizungusha mkono yake kwenye kiuno, akizungusha mikono yake kwenye kiuno kipana cha mhudumu huyo. Usifunge kwanza ukalete vinywaji, alisema Elasto, na yule dada akaachia funguo kisha akashika mikono ya Elasto na kuikandamiza kiunoni mwake. Mpenzi, unaje tumalize kwanza alafu ukaungana na ndugu zako uendelee kunywa pombe, alishauri yule dada. Haina kumaliza kwanza, leo nataka niwe na wewe mpaka asubuhi, alisema Elasto akiwa bado ameng'ang'ania mdada wa watu ambaye ni kama alishtushwa kidogo na jibu la Elasto. Usiku kucha utaweza lakini? Aliuliza yule dada ambaye bado jina lake hatukuwa tunalifahamu. Kwa nini shindwe? Aliuliza Elasto kwa kiasi kumkuta yule mwanamke kati kati ya chumba. Utawezaje wakati naona upo kwenye majonzi makubwa? Kwani yule alikuwa na jambazi ni nani wako? Aliuliza yule dada ambaye alijua kuwa jibu la Elasto lilitoka kwa huzuni kubwa. Huyu mshenzi amemteka mchumba wangu, alijibu Elasto kwa akipandisha mikono yake kifuani mwa dada huyu aliyevalia sweta na kuanza kubinyabinya maziwa makubwa yaliyojaa vyema. Jamani, pole sana mpenzi, alisema yule dada huku anapandisha mikono yake kifuani kwake na kulaza viganja vyake kwenye mikono ya Elasto iliyokuwa inabinyabinya maziwa yake. Ah, achana na habari hizo, alisema Elasto huku akiendelea kubinyabinya maziwa ya mhudumu huyu ambaye sasa aliondoa mikono yake na kuelekea chini kabisa kwenye dudu ya Elasto iliyokuwa imeshasimama na kumgusagusa kwenye makalio yake. Dada mhudumu akaanza kuchezea huku na yeye akilaza kichwa chake kwenye bega la kushoto la Elasto kana kwamba amesisimuliwa na kubinywa kwa chuchu zake. Kana kwamba haitoshi, dada mhudumu akaingiza mkono kwenye boksi ya Elasto na kuikamata dudu kisha akaanza kuichezea huku wakigumiana wakipeana mate, japo mikono yao haikuacha kuchezea viungo vyao, na kila mmoja akimchezea mwenzie sehemu aliyoiona kwamba inaweza kumsimu mwenzie, huku wakipunguziana nguo moja moja kutoka mwilini mwao. Mchezo ulidumu kwa dakika kama 5 hivi, wote wawili wakionekana kulegea na kuhitaji hatua nyingine zaidi. Tufanye fasta alafu tukapate vinywaji mpaka mida ya kulala, alishauri Elasto huku akimsukumia dada mhudumu kitandani wakiwa watupu kabisa, huku wakisahau kuwa mlango hawakumaliza kufunga na funguo. Sasa mimi utanitambulishaje pale kwa ndugu zako? Aliuliza dada mhudumu, na wakati huo Elasto naye alikuwa anapanda kitandani huku yule dada akimpokea kwa mikono yote miwili na kumvutia kifuani kwake. Utakaa pembeni alafu utakunywa kwa bili yangu, alisema Elasto huku akikamata dudu yake na kuilengesha kwenye kitumbua cha dada huyu kabla yule dada hajaipokonya kwenye mkono wa Elasto na kuichomeka mwenyewe, na hapo wote wawili wakasikilizia dudu ikiingia kwenye kitumbua na kazi ikaanza ni kutwanga na kupepeta na kuchekecha. Kamanda SSP Manase Kingalame akiwa na askari wake watano kwenye gari lake aina ya Toyota Land Cruiser wakiwa wameshika kasi kurudi polini, huku wakijiuliza kuwa majeruhi wamepelekwa wapi, maana kwa ukanda ule hospitali kubwa ni ya Kibena peke yake. Dispensari ya polisi Makambako ni ndogo sana, tena hufaa kwa kliniki peke yake. Hakuna hospitali ya serikali ambayo ingeweza kuwahudumia wagonjwa waliokuwa wamelipukiwa na bomu. Wakati wanakata kona kuingia polini, mara akamwona askari mmoja akitokea kichakani na kuwasimamisha. Vipi Festo, nilisahau kama upo hapa, alisema Kingarame huku akimwona Koplo Lusinde anatokea kule kichakani. Afande, mmepotezwa, gari la washenzi limetokea Makambako, alisema Lusinde huku anamtazama bosi wake. Kumbe basi mida ile ile SSP Kingarame alipotoka na wakina Lusinde wakiwa na gari lao, akufika mbali akawaacha sehemu ile wachunguze kitakachojili, na wao wakaegesha gari kichakani mita chache kutoka barabara kuu. Hata wakina Mzee Mbogo walipopita wakitokea Makambako wao waliwaona, hata waliporudi na kuelekea upande wa Makambako pia waliwaona. Kweli huyo mshenzi ana akili nyingi sana, kumbe ndicho alichokifanya, alisema Kingarame kwa mshtuko mkubwa sana. Geuza gari haraka, twende Makambako, Kingarame alimueleza dereva wake ambaye aligeuza gari haraka sana na kuelekea Makambako kwenye hospitali ndogo ya polisi ambayo hutumika hata na raia kwa lengo la kwenda kuwaona wakina Mapombeka na wenzake, ikiwezekana kuhakikisha kwamba wanapoteza maisha mara moja, wakiwaacha wakina Lusinde pale pale wakipanga kuwapitia wakati wakirudi. Ulikuwa ni mwendo wa dakika 10 tu, na baada ya kufika pale hospitali ya Makambako wakaambiwa kuwa askari hao hawakuletwa mahala pale, ila afisa wa zamu kikosi cha jeshi la ulinzi Makambako ametoka muda mchache mahala hapo akiwapa taarifa kuwepo kwa majeruhi na marehemu katika hospitali yao. Hakika Kingarame alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Kwa nini wanajeshi wanaingilia mambo yasiyowahusu? Hakika hakuwa na mwenye jibu kati ya askari na mkuu wa hospitali ile wa pale Makambako. Hebu twendeni huko huko, alisema Kingarame huku anaongoza kwenye gari, na sekunde chache baadaye aliondoka kwa mwendo wa hatari ambapo alitumia kama dakika 5 kufika lango kuu la kuingilia kikosi cha jeshi la Makambako na kusimamisha gari nje ya geti ile kubwa la chuma lenye askari wawili wenye bunduki zao mikononi, ambao hawakuonyesha dalili ya kufungua geti mpaka aliposhuka askari polisi mmoja na kuwasogelea. Mbona mfungue mlango? Ili gari la SSP Kingarame RCO kutoka Songea, alisema yule polisi ambaye ni mmoja wa polisi waliotokea Songea jana usiku. Kuna utaratibu wa kuingia hapa, inabidi msimamishe gari pale nyuma kisha mje mtueleze shida yenu, alijibu askari mmoja kati ya wale wawili wa jeshi la ulinzi pasipo kupepesa macho wala kuonyesha meno, yani alikunja uso kama amenuna. Yule askari polisi aligeuka na kutazama kule alipotoka, akaona kuna vibao vinavyoelekeza utaratibu wa maegesho. Wakati huo Kingarame akashuka kwenye gari na kusogea pale kwa walinzi huku amenuna. Ina maana kuna mjadala tena? Aliuliza King kwa sauti iliyojaa jazba. Wale askari hawakujibu lolote zaidi, walionyeshana ishara na wote wakafunga miguu, yani wakakaa mguu sawa na kupiga saluti ya bunduki kama wanavyowafanyia wakubwa wao waliopewa kamisheni ya rais. Lakini Kingarame hakuitikia zaidi, akamtazama yule askari wake. Eti Kingumwile, ina maana hujawaambia kuwa kuna mtu anahitaji kuingia humu ndani? Aliuliza Kingarame kwa sauti ile ile ya jazba. Afande, wanasema inabidi tuegeshe gari pale kwenye maegesho, alijibu PC Kingurume huku akionyesha pale alipoona vibao vya maegesho. Ina maana nyie private soldier hamtambui kamisheni na madaraka nilionayo? Aliuliza kwa sauti kali ya jazba iliyopanda maradufu na kwa mshangao mkubwa. Lakini wale askari hawakujibu lolote zaidi, walisimama mguu sawa huku mikono yao ikiwa kwenye silaha zao ikionyesha kuwa bado wapo kwenye salamu ya silaha. Kumbe basi wakati huo Koplo ambaye alikuwa ni mkuu wa ulinzi pale langoni alikuwa ameshaona kinachoendelea pale mlangoni, hivyo akatoka na kusogea haraka sana na kupiga saluti. Jambo afande, ni salamu ambayo kila mwenye kamishini ya rais anastahili. Eti Koplo, mnawafundisha kiburi ya askari? Kwa nini unashindwa kuniheshimu mimi kama commission officer? Aliuliza Kingarame pasipo kuitikia salamu ya pili. Afande, askari hawa wamekutambua kuwa wewe ni commission officer, ila wewe ndio hujaonyesha kuwa wewe ni commission officer, alijibu yule koplo wa jeshi la ulinzi kwa sauti ya kujiamini huku akimkazia macho Kingarame. Ina maana Kisona ndiye amewatuma mnitukane mimi kiasi hicho? Alisema Kingarame ugeuka na kumtazama yule askari wake ambaye alikuwa amesimama pembeni anashangaa. Hapana ndugu, tena nautilia shaka wa polisi ulionao. Tunaweza kuona vitambulisho vyenu kabla hatujaendelea mahojiano? Alisema koplo na kuzidi kumshangaza Kingarame na askari wake ambao walitazamana kwa mshangao. Hizi dharau hazivumiliki hata kidogo. Koplo, unaongea hivyo na SSP? Aliuliza Kingarame kwa mshangao mkubwa uliochanganyika na hasira. Huwezi kuwa SSP ikiwa hujui kujibu saluti kutoka kwa askari unaowaongoza. Halafu unataka amri zako zisikilizwe. Naomba mjitambulishe kabla tujenge kwenye hatua ya pili, alisema Koplo kwa sauti iliyoashiria kuwa hana utani katika swala hili. Na hapo Kingarame akatazamana na askari wake. Wakati huo yule Koplo akageuka na kutazama askari wake. Miguu pande, aliwapa amri wale askari, nao wakafungua miguu yao na kuwa mguu pande, wakiondoa mikono yao kwenye sehemu ya kutolea heshima. Nimechanganyikiwa kidogo bwana Koplo. Si unajua nimepoteza askari wengi sana leo? Alisema Kingarame huku akilegeza uso wake na kulazimisha tabasamu. Okay, naomba nikusaidie, alisema Koplo kwa mkato huku akiwa amemkazia macho Kingarame. Tumekuja kuona wagonjwa wale majeruhi wa polisi, alisema Kingarame huku akitoa kitambulisho chake, lakini Koplo hakukitazama. Nadhani baada ya kitambulisho ungetupatia kibali cha kuja kuwaona wagonjwa, maana tumeambiwa hakuna mtu yoyote kuingia humu ndani kwa lengo la kuja kuwaona wagonjwa wale wa polisi, na hata familia zao haziruhusiwi ila kwa kibali maalum. Hapo Kingarame akahema kwa nguvu kisha kumtazama yule askari wake.
Okay, twende zetu, nitaona na mkuu wa kambi, alisema Kingarame, na wote wakaelekea kwenye gari wakimwacha Koplo anatabasamu. Safari yao iliishia kituo kikuu cha Makambako ambapo aliacha maagizo ya kuwa litafutwe gari likavute lile lililopigwa bomu, kisha akaomba tena simu na kumpigia Boso ambaye alimueleza kuwa tayari vijana 15 wapo njiani na magari mawili wanakuja Njombe. Na hapo Kingarame akaingia kwenye gari na kuelekea porini, huku moyo wake ukianza kukatika katika, maana aliamini kuwa katika mkasa huu kikwazo kikubwa ni Kisona, Edgar na Mona Lisa, na endapo atawaua hawa watu watatu na kuupata mkanda wa video aliorekodi marehemu Lucas, basi tatizo litakuwa limeisha. Hata kama nilivaa ile koti jeusi na kofia, hapana, lazima watanitambua tu, alisema Kingarame huku gari likichochora kuelekea polini ambako hakujua kuwa mambo yalishaharibika zaidi. Saa 12 kasoro wanajeshi watano pamoja na Mzee Mbogo walikuwa wanatimua mbio wakikatiza kwenye nyasi ndefu huku wakiteremka kibonde fulani kilichoashiria kwamba mbele kuna bonde au mto, huku wakipita kwenye sehemu zilizoonyesha kuwa watu wamepita muda sio mrefu, maana nyasi zilikuwa zimelala. Ni kweli mita chache kabla hajatokea mtoni wakaona miili ya watu waliokuwa wamekufa, wengine wawili walikuwa wamejeruhiwa. Afadhali jamani, naombeni mtusaidie, alisema mmoja alionyesha kuwa ana afadhali kidogo. Wenzenu wako wapi? Aliuliza Kisona. Huko mlikotokea ndiko walikokimbilia. Na wale vijana wawili wako wapi? Safari hii aliuliza Baba Edgar aliyeonyesha kuwa na hofu kubwa sana. Wameelekea huko, alisema yule askari huku akionyesha kidole mbele. Wamesema tusiwafuate, watatuua, alisema yule askari aliyekuwa kwenye maumivu makali kweli kweli. Na huo mlipuko ulitokea hapa? Aliuliza Kisona, na yule jamaa akajibu, hapana, ni hapo mbele tu. Kisona akamtazama Baba Edgar akamwona akiinama na kuchukua SMG moja, akaona haikuwa na magazine. Kisona akacheka kidogo. Nye magazine ziko wapi? Aliuliza Baba Edgar kwa sauti ya ukali. Edgar amechukua. Hakika huyu ni jeshi la mtu mmoja, ana nguvu kama malini watatu. Kijeshi wanaita timu, alijibu Kisona, kisha akachukua magazini yake mfukoni na kumrushia Mbogo. Okay, tuwai sehemu ya tukio kisha tutawarudia wa jamaa, maana gari lipo kule, alisema Kisona, kisha wakaanza kukimbia kuelekea kule walikokuwa wameelekea kina Edgar. Hata wakati wanavuka mto waliona tope jingi sana limevurugwa na kuna jaketi ambalo Mzee Mbogo alilitambua mara moja. Hata hivyo hawakulijali, wakazidi kutimua mbio kusonga mbele mpaka walipojikuta wanatokeza barabarani. Wote walidua, maana mita kama 100 mbele yao upande wa mashariki, kwa macho yao walishuhudia kitu ambacho mtu kama Mzee Mbogo mara ya mwisho alikiona miaka ya 79 mwanzoni huko Mtukula wakati wanavamia Nyakaselo nchini Uganda. Nadhani kwa Koplo Katembo na askari wawili hawakuwahi kushuhudia tukio kama hili, ila kwa Kisona yeye alishaona nchini Sierra Leone na kwenye mkasa wa kifo mkononi utani wa bibi. Hakika kilichotokea hapa ni zaidi ya kimbali, alisema Kisona huku akipunguza mwendo na kuanza kutembea taratibu kusogelea na tukio, ambapo hata ule moshi bado ulikuwa unafuka taratibu, huku eneo zima likiwa limetapakaa vipande vya miili ya binadamu. Ungezani ni bucha. Kilichowajulisha kuwa waliouawa sio wakina Edgar ni baadhi ya vipande vya sare za polisi na viatu vyao. Sijui kwa nini buti za kijeshi huwa haziungui kwenye tukio kama hili. Watu kama wameenda pia kina Edi, aliuliza Baba Edgar huku akipepesa macho kutazama upande zote za barabara. Hawezi kuwa mjinga kabaki hapa, lazima ameshakimbilia upande mwingine, alisema Kisona huku anakagua eneo lile la tukio ambalo licha ya kumwagika damu za kutosha, pia kuna baadhi ya risasi za MMG zilitapakaa eneo hili. Afande, nadhani udogo atakuwa na RPG, aliuliza mmoja wale askari aliyekuwa karibu na Kanali Kisona. Alicheka kidogo kanali huyu kijana sana, kisha akatulia kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu. Ile RPG imepigwa na risasi na kuwalipukia wajamaa, na kama nakumbuka hatujasikia backbuster, alisema Kisona akielezea kwa nini bomu halikulipuliwa na mtu, kwa sababu silaha hii huwaga inakuwa na milipuko miwili, yani ule wa awali na ule wa kombora pale inapoenda kupiga. Ni kweli da, inaonyesha dogo na shabaha sana yani, alisifia yule askari. Waliendelea kukagua eneo kwa dakika kadhaa kisha wakaanza kushauriana. Jamani, sasa hivi ni saa 12 na shauri tukawasaidia wale polisi alafu tukapumzike, alisema Kisona, na wote wakaunga mkono huku Baba Edgar akichangia hoja. Sina wasiwasi na Edgar, na kama ameshapata silaha, ila wasiwasi wangu ni kwamba atasababisha vifo vingi sana.
Neno hili la Baba Edgar lilikubaliwa na kila mmoja wao, lakini jibu alilotoa Kisona limshangaza Mzee Mbogo, japo liliungwa mkono na wanajeshi wengine. Lakini wameyataka wenyewe. Cha msingi ni kuangalia usalama wa Edgar. Alisema hayo Kisona huku anarudi polini kuwasaidia wale polisi. Baada ya kuvurugwa akili na koplo wa jeshi la ulinzi na kwenda kutoa maagizo ya gari kubwa la kulivuta lile gari lilipuliwa, huku akipata taarifa kutoka kwa boso kuwa vijana 15 wa kazi walikuwa njiani. Wakatoka zao Makambako mjini wakielekea porini, kichwa cha Manase Kingarame kikiwaka moto kwa mambo yanayotokea. Hakujua kuwa huko anakoelekea kuna makubwa zaidi. Akiwa ameshasahau uwepo wa kina Lusinde pale kichakani, PC Hokololo alikata kona akiwa katika spidi 70, lakini hapa na hapa akashangaa kumuona askari polisi mwenzao akitokea kichakani na kuwasimamisha. Pumbavu, walikuwa wanajisaidia kichakani nini? Mbona tushawasahau kama wako hapa? Alisema Kingarame huku anacheka, sijui kile kicheko ni kiiteje, maana kilikuwa cha kinyonge sana. Na hapo Hokololo akasimamisha gari kwa breki za ghafla, nusu amgonge askari mwenzake. Safari wakaliona gari likitokea kichakani likiwa na askari wote, huku Lusinde akija kwa mguu akionyesha alikuwa karibu na huyu askari aliyesimamisha gari. Afande, sidhani kama kuna usalama huko mbele, alisema Lusinde akionyesha wasiwasi mwingi sana. Usalama kivipi? Unataka kusema kwamba kuna kiongozi amepita hapa? Aliuliza Kingarame kwa mshtuko, akihofia kuwa pengine kuna kiongozi mkubwa zaidi yake amekuja kuona maendeleo ya operation. Afande, kuna mlipuko umetokea huko mbele, sijui kama ulikuwa na usalama, maana hapakuwa na backbuster. Mlipuko wa awali. Hapo Kingarame akashusha pumzi kisha akatabasamu. Da, nilidhani la PC Walinga amekuja bwana. Hebu ingieni kwenye gari tukacheki, alisema Kingarame kwa sauti ambayo hakika ungesikia ungesema hapakuwa na hatari yoyote. Baba Erasto naye baada ya kuona mwanae amechelewa kurudi akaona ni bora aende akamtazame mwenyewe chumbani kwake, maana asije akaenda na mtu mwingine alafu ikawa aibu kwao. Hivyo akanyanyua glasi ya pombe na kuiweka mdomoni kisha akaigumia alafu akanyanyuka. Jamani, ngoja nipunguze maji kidogo, alisema mzee huyu kwa sauti ya kilevi, maana kilevi kilikuwa kimeshamkolea. Angalia na wewe usije ukatekwa. Yalikuwa ni maneno ya mzee Anderson aliyekuwa anajaribu kupoteza huzuni aliyokuwa nayo. Wote wakacheka kasoro mama Mona Lisa. Ngoja nimsindikize jamani, asije katekwa, alisema Mama Erasto akiwa ana lengo la kwenda kupata haja ndogo kiukweli ukweli. Safari wakacheka tena. Hata mke wa mzee Anderson mama Mona Lisa naye alicheka kisha akatulia kidogo. Wakati huo mzee Misago na mke wake walikuwa wameshaondoka kuelekea ndani. Ila mume wangu, naona kama una wasiwasi juu ya mtoto kama ninavyoumia mimi, alisema Mona Lisa huku akimtazama mume wake. Wakati huo dereva wao alikuwa anawasikiliza tu. Kuna kitu kinanipa matumaini kuwa mtoto wetu atakuwa salama, alisema mzee Anderson kwa sauti ya kilevi, na hapo mke wake alishtuka kidogo kama vile anatarajia habari njema. Kitu gani cha Mona? Aliuliza Mama Mona huku akiwa amemkazia macho mume wake ambaye aliinua kwanza glasi ya pombe yake na kupiga funda moja alafu akaweka mezani huku anafanya bwa. Haisemeki vizuri maana ni vile anaofanyaga mtu aliyeshiba, huku anashika tumbo lake na kupapasa kuhakikisha kama kitambi bado kipo. Unajua lazima niwe mkweli, siku zote Edgar amekuwa rafiki mzuri na mwema kwa Mona Lisa, na imani hata kama wana ugomvi wataumaliza tu na Mona atarudi salama, alisema mzee Anderson huku dereva akiwa anawasikiliza akitikisa kichwa kuunga mkono maneno ya bosi wake, tofauti na mke wake yani Mama Mona. Hata mimi naamini kuwa Edgar na Mona Lisa ni marafiki ambao hawataweza kusauliana, ila hilo ndo tatizo lenyewe, alisema Mama Mona huku akimtazama mume wake. Tatizo gani wakati unakubali kuwa ni marafiki? Aliuliza Baba Mona kwa mshangao huku akimtazama mke wake ambaye alinua glasi ya pombe na kuigumia kisha akaiweka mezani. Yaani nikikumbuka huwa natamani kulia tu, alisema Mona Lisa kwa sauti iliyojaa majonzi huku akijiminia pombe kwenye glasi. Unajua mwanamke sikuelewi tena, usikute wenzako kuwa wanaongea wanacheka kwa furaha, wewe unajilizaliza tu hapa, alisema Baba Mona kwa sauti ya kilevi. Hiyo ndio inaniumiza kichwa, alisema Mama Mona huku akicheka kilevi, kicheko kilichoambatana na kuvuta kamasi kana kwamba mtu aliyemaliza kulia. Eldi, unamuelewa wewe mama? Aliuliza Baba Mona akimtazama dereva wake. Ah, kiukweli hata mimi simuelewi mzee, alijibu dereva, na hapo alisikia kilio cha kwikwi. Bikira ile jamani, kama naona wanavyofanya uharibifu. Kwani bibi harusi arudi na bikira yake? Aliuliza Mama Mona Lisa huku akizidi kulia kwa kwikwi na kujiegemeza kifuani mwa mume wake.
Hata mimi nimecheka kidogo kwa akili za Mama Mona. Mdau, ngoja kwanza tufanye hivi, tusije tukamaliza uhondo bure tukashindwa kuenjoy season 2 ya simulizi. Ninachomaanisha ni kwamba tuishie hapo hapo, alafu mziki mzima tutaucheki unapokwenda kuisha ndani ya season 2 ya simulizi ya Bikira ya Bibi Harusi. Kumbe bwana, ndio maana hii story kuita Bikira ya Bibi Harusi, kwamba Mama Mona analia bikira ya mwanae ambaye ni bibi harusi mtarajiwa Erasto, ambaye tunajua Erasto yuko chumbani kule anakula mzigo wa mhudumu pale hotelini. Noma na nusu. Bibi harusi yuko porini. Je, atarudi na bikira? Majibu tutayapata katika msimu wa pili wa simulizi nzuri iitwayo Bikira Bibi Harusi. Kumbuka mimi Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Season 2, wewe kama umepata simulizi kupitia YouTube, basi season 2 ipo yote ndani ya SMix App. Unachelewa nini kupata kujua nini kilichoendelea? Basi tembelea SMix App na utaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Lakini kama umepata kupitia SMix App usiogope. Mwisho wa season 1 basi ndio mwanzo wa season 2 ndani ya SMix App. Hivyo endelea kutembea SMix App kila siku kuweza kucheki mwendelezo wa simulizi na nyingine nyingi kabisa nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane katika msimu wa pili wa Bikira ya Bibi Harusi.